Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wake na kwa ajili ya matendo yake mema. Leo tunaenda kujifundisha neno la Bwana kuhusu maombi. Maombi ni ufunguo wa kila kitu ambacho unachokitaka. Maana maandiko yanatuambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Kwa hivyo Yesu akafundisha kuhusu kuomba, na katika kila jambo lazima uombe Mungu naye atakusaidia. Hata ukiwa unahitaji kitu kwa mtu, usipomuomba atajua uko na uhitaji. Usipomuomba kuna kitu unachokihitaji atajua. Lakini maombi ni njia ya kuleta mahitaji yako mbele za Bwana. Unamwambia Baba, ninataka hii na hii na hii, naye anakusaidia na anakupatia. Kwa hivyo nataka tuangalie jinsi Yesu alivyotufundisha kuomba na njia ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa 2026, ili tukaweze kuomba, ili tukaweze kumuita Mungu, naye Bwana atatusaidia na ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo acha tuangalie neno la Bwana katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 13.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Rudia tena. Rudia.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu mtafanyiwa, nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu, tunapolitaja jina la Yesu, tunaomba kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai, naye analifanya ili Baba yake Mungu wa mbinguni akaweze kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuomba ni kuomba kupitia Yesu Kristo ili Baba wa mbinguni akaweze kutukuzwa ndani ya mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunapoomba tunapaswa kupitia kwake Yesu Kristo, na tukipitia kwake naye analifanya ili Baba wake Mungu wa mbinguni akaweze kutukuzwa ndani ya mwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapaswa kuomba tukipitia jina la Yesu na tukitumia jina la Yesu, naye atalifanya ili Baba wa mbinguni akaweze kutukuzwa ndani ya mwana wake. Mstari wa 13 4.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu,
Mkiomba neno lolote kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka wa 2026 tunapaswa kuomba katika jina la Yesu aliye mbinguni.
Nitalifanya.
Nitalifanya. Yesu anasema mkiomba kwa jina lake atalifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukiomba, tukiomba kwa jina la Yesu, Yesu ametuhakikishia atalifanya. Na Yesu analifanya kwa sababu gani? Ili amtukuze, ili atukuze Baba yake aliyemleta hapa duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tunapaswa kuomba Mungu, tunapaswa kuangalia kutoka, tunapaswa kumulilia Mungu tukipitia jina la Yesu mwaka huu wa 2026, naye Baba atalifanya.
Bwana Yesu asifiwe. Twende katika hiyo 16, hiyo Matthew 16, Mark, Yohana 16 mstari wake wa 24. 16 verse 24.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu anasema yeye, mnaweza kuwa mmeomba, lakini hata sasa hamuyaomba neno kwa jina langu.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza kuwa 2025 uliomba, lakini hukutumia jina la Yesu. Mwaka huu wa 2026 omba ukitumia jina la Yesu, maana anasema hata sasa hamkuomba kwa jina langu. Kwa hivyo mwaka huu tukaombe tukitumia Yesu Kristo, kichochote tunachokihitaji, yale yote Bwana tunayoyahitaji tumuombe, yale tunahitaji Bwana akayafanya, tukamuombe kupitia jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Watu wanataka vitu, lakini nafasi ya kuomba haipatikani. Itawezekanaje? Ukihitaji Bwana abadilishe maisha, ukihitaji Bwana abadilishe familia, utahitaji ukiwa nyumbani, utahitaji ukiwa katika starehe zako. Ukitaka vitu katika ufalme wa mbingu lazima uombe, na ukiomba lazima utumie jina la Yesu. Anasema hata sasa hamkuomba. Unataka watoto wabadilike, unataka mke wako ama mume wako wabadilike, lakini nafasi ya kuomba haipatikani. Utasaidika namna gani? Yesu akasema hata sasa hamuyaomba, hata sasa hamuyaomba. Kwa hivyo ni jukumu letu mwaka wa 2026, chochote tunachohitaji kwa Baba tuombe kupitia jina la Yesu. Yale tunataka Bwana abadilishe, tukaombe kupitia jina la Yesu. Sio kukuja kanisani saa 6 na unatarajia ibada ikamilike saa 7. Utaomba nini? Utapata nafasi ya kumwomba Mungu lini?
Bwana Yesu asifiwe.
Unataka vitu vya mbingu, unataka Bwana akufanyie mambo na upati nafasi ya kuketi na yeye uongee, haupati nafasi ya kupiga magoti umwambie utafaidika namna gani.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukiwa kijana unataka mke, utapata mke mzuri ama bwana mzuri namna gani kama huna nafasi ya kuomba? Yesu akasema hata sasa muyaomba. Kwa hivyo mnataka vitu na bado hamuyaomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka biashara inuliwe na bado hauyaomba. Unataka maisha yabadilike na bado hauyaomba. Yesu akasema hata sasa hamuyaomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwaka wa 2026 wacha tukamiliki na maombi, wacha tukamiliki na kujitoa kwa maombi. Katika mikesha tujitoe, katika maombi ya kufunga tujitoe, katika ibada tunajitoa, tunaomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukajitoa ukalala kuona mpira ya Arsenal sijui na mani, lakini hauwezi ukapata nafasi ya kukesha, na bado unahitaji Mungu akupiganie.
Kama ni mambo ya mpira, mpira ungekupigania. Lakini kama ni mambo ya mbingu, wewe sahau. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapata starehe, ukakaa kwa ngee mpaka asubuhi, lakini hauwezi ukapata nafasi ya kuarrange maisha yako, uambie bila Bwana unataka kutembea mwaka huu wa 2026. Yes, Mungu amepanga mambo makubwa katika mwaka huu. Kwa hivyo ni jukumu lako na wewe uweke katika mipangilio. Uweke katika mipangilio, umwambie Bwana, mwaka huu ninataka unisaidie hii, ninataka unisaidie kwa watoto wangu wasio wakafukushwa shule, ninataka kama ni huu mradi Bwana ni ukamilishe. Utasema nini kama hautapata nafasi ya kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukitaka vitu kutoka kwa Bwana lazima tupige magoti, lazima tumulilie Bwana tukipitia jina la Yesu, tuombe naye atatusaidia na atatufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Unataka watoto wapite mtihani, je, umepiga magoti, umeomba? Unafikiria vitu vitatoka juu kama mana vishuke? Hata mana walikuwa wamelia wakisema njaa, njaa, njaa. Mungu akawaambia nitawaletea chakula. Kwa hivyo kwa kila jambo lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema hata sasa hamuyaomba kwa jina langu. Maana alikuwa anaangalia katika ulimwengu wa roho, hakuna request katika akaunti ya ufalme ambazo zimetumwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kanisani, yeye hatukatai, lakini kwenda kanisani ushajiuliza, unapata muda mzuri wa kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Unapata nafasi nzuri ya kujiandaa kumulilia Mungu. Umepata nafasi nzuri ya kuweka mipangilio yako kwa Mungu. Yesu akasema,
Ombeni nanyi mtapata.
ombeni nanyi mtapata. Yesu anatuhakikishia wakati mtu anapopiga magoti, wakati mtu anajitoa katika maombi, usiombe ukiwa na shaka, uombe ukijua Mungu amekuhakikishia utapata. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotangaza mwaka mpya, mwaka wa amani, mwaka wa ushindi, amini hayo, uombe Mungu na ukiri, nao utamiliki. Maana kukiri huleta kumiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni jukumu letu tuombe, na ametuhakikishia ombeni nanyi mtapata. Yaani tunashindwa tu kuomba. Hakuna kitu kizuri ya kuambiwa wewe uniombe nami nitakupatia. Maana hapo unajua tayari Baba amekuhakikishia, Yesu Kristo mwana wa Mungu amekuhakikishia, omba na utapatiwa.
Furaha yenu iwe timilifu.
Furaha yenu iwe timilifu. Ukitaka mwaka wa 2026 furaha yako iwe timilifu, ni lazima uombe naye Bwana akupatie, na Bwana akikupatia furaha yako inakuwa timilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama tunataka furaha ya mwaka wa 2026 ikaweza kuwa kamilifu, lazima tupige magoti tuombe, na tukiomba tukifanyiwa, kwa hivyo tutakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na furaha yetu itakuwa timilifu. Kwa hivyo ombi la Bwana ama mapenzi ya Kristo ni tupige magoti tuombe, tufanyiwe. Akishatufanyia Furaha yetu inakuwa timilifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama uliomba miaka ambayo imepita, mwaka huu badilisha njia ya maombi. Badilisha njia ya kujitoa kwa Bwana. Badilisha njia ya kuingia ibada. Unaweza ukatafuta vitu vingi, vikiwa vina ulinzi wa Bwana vinakuwa ni vitu bure. Lakini kitu kimetokana na maombi, furaha inakuwa timilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipiga magoti uombe Mungu, uombe Mungu kwa ajili ya familia yako, Mungu atakusikia. Yesu atakufanyia, na akikufanyia yale utakuwa umeomba, furaha yako itakuwa timilifu. Na Bwana akawajazie, Bwana akawafanya mwaka huu wa 2026 furaha yenu iwe timilifu. Naye ametuambia njia ya kufanya hiyo furaha iwe nini? Iwe timilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupitia maombi. Kwa hiyo tujitoe mwaka huu katika mkesha, tujitoe, tuombe Mungu, tumwambie Bwana tunataka ufanye hivi na hivi. Katika kufunga na kuomba, Yesu mwana wa Mungu mwenyewe alitufunza design ya kuomba. Na hata sijui au Kristo, lazima ujiulize unafuata nani? Lazima ujiulize, mimi ni mfuasi wa nani? Unajua ukiwa mfuasi wa kiongozi fulani, lazima utafuata zile sera ama yale anayefanya ili uwe mfuasi wake, ama kunaendaje? Kwa hiyo wakati tunapofuata Yesu Kristo mwana wa Mungu, si uketi ujiite kama mkutano, ujiulize Yesu mwana wa Mungu alikuwa anafanya namna gani ili aambie viwete watembee, alikuwa anafanya namna gani ili aambie visiwi visikie, wafu wafufuke, alikuwa anafanya namna gani? Unajiita kama mkutano, unaketi. Sisi ni wafuasi wake, sisi tunafuata Kristo. Je, huyu Kristo alitufundisha njia ya kufanya ni gani? Unajua ukifuata mtu ambaye haujui vile alivyofanya, hauwezi ukafanikiwa. Wakati wanafunzi wanapofundishwa, ukitaka kuwa profesa, ukitaka kuwa dokta, ukitaka kuwa na digrii, lazima si utaketi usikilize mwalimu akwambie hapa una hivi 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 unakuwa profesa. Ama kunaendaje wasomi? Silivyo kunaendana? Unataka kuwa daktari? Sawa. Daktari anapitia hapa hapa na hapa na hapa. Miaka hii utasoma, miaka hii utaandika hii, utaandika hii, utakuwa daktari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunafuata nyayo za Yesu. Yesu alikuwa anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa analala mlimani kuomba, na yeye ni mwana wa Mungu, lakini angekuja na nguvu zote hapa amungemuelewa. Lakini alikuja 100% mwanadamu, 100% Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akatuelezea taratibu za mwili wa kawaida, jinsi unavyopaswa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaachana mkutano, yeye anaenda mlimani, anaenda kulala huko. Wewe siku ngapi umelala katika maisha, katika mkesha? Hata saa hii hatulali kwa milima, tunalala kanisani. Yesu alikuwa analala mlimani na hakukuwa kumejengwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa analala mlimani kuomba.
Alikuwa anafunga siku 40. Wewe tangu ulipookoka umefunga siku ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu anasema hata sasa hamkuomba. Ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo Yesu aliomba, na sisi wafuasi wake lazima tuombe. Anaenda kuomba, lakini Petro anakuta wamelala, anawaambia ala, hamwezi mkaomba hata lisali moja. Kwa hivyo Mkristo akiwa amejitahidi lazima awe at least anaomba hata lisaa, ama anawaambia hamwezi mkaomba hata lisali moja. Sasa hata wewe kusikia injili ati sijui mitaratara ya kanisa yote hata lisali moja, ati hiyo ndio unapatia, ati hiyo ndio unajitoa. Hiyo mipango yote unaiweka kwa lisali moja, na hata injili unataka usikie hapa kwa lisali moja. Yesu mwenyewe anauliza, hamwezi mkaomba hata lisali moja? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unataka dakika 30 kwaya siwe zimeimba, matangazo yawe yametangazwa, mhubiri asimame dakika 15 akupatie ruhusa, unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ombeni mwaka wa 2026 Bwana Yesu atawasikia na atawatendea na furaha yenu itakuwa timilifu. Kwa hiyo Mungu awatimizie furaha yenu mwaka huu, mkaweze kuwa na furaha, mkaweze kuwa na amani tele katika maisha. Na kama unataka furaha yako iwe timilifu mwaka huu, badilisha njia ya maombi, jitoe katika kuomba, naye Bwana atafanya furaha yako itakuwa timilifu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wa amani awabariki na Mungu wa amani awatende mema. Mjitoe katika maombi mwaka huu, naye Bwana mtaona yale atakayeyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaomba mwaka wa 2025, omba mwaka huu uone yale Bwana atatenda katika jina la Yesu. Kama hujaokoka, amini Bwana Yesu. Hauwezi ukaomba kama hujaokoka. Maombi yanahitajika umpatie Yesu maisha yako ili akufundishe. Ujifundishe katika kuomba ili Roho wa Mungu akusaidie ili ukaweze kuwa mtu ambaye anafuata taratibu ambazo Bwana anataka. Kama hujaokoka, rudia hii ombi nyuma yangu na uamini katika moyo wako, naye Bwana atakuokoa. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu na makosa, nisamehe, ukavute jina langu katika kitabu cha mauti, ukaandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekataa shetani, nimekukubali Yesu uwe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Yesu nitangulie, Yesu niongoze, nikaweze kuwa mtu wa njia jinsi upendavyo niwe. Na ni katika jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amen. Wacha nikuombee. Kama uko na mahitaji, amini Bwana Yesu kupitia maombi, umwambie niko na shida hii na hii, Bwana ninaomba ukakutana na ya moyo wangu, naye Bwana atakuponya. Ukiwa mgonjwa, amini tuombe Bwana akuponye. Ukiwa na kila hitaji, amini Bwana Yesu akutane na haya ya moyo wako. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante maana umetuambia tuombe, tukuite nao utaitika, ndiposa tumekuja nikuite ajili ya wale wanayesikia injili hii katika mitandao na walio katika nyumba hii. Aliye mgonjwa Baba, ninatangaza uponyaji. Aliye mgonjwa Bwana, ninatangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu. Aliyekuwa amefungwa na dhambi, ninatangaza mwaka huu wa 2026 kufunguliwa. Ninatangaza mwezi wa mwaka wa 2026 kuwekwa huru. Ninatangaza neema ya Kristo
Ikalinde watu wako watokapo na waingiapo. Ninatangaza baraka na ushindi katika jina la Yesu. Roho ya uombezi ikatawale watoto wako, nasi tutakushukuru na kuliinua jina lako Baba. Tunapokuita mwaka huu Bwana, ukatusikie na ukatende katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mitihani ambayo Baba Jeremia wanafunzi wa form 4 Baba ilitokea salama. Tunakushukuru na tunasema asante. Uinuliwe, ubarikiwe, pewe sifa na utukufu, na kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen, amen. Mungu wa amani abariki, Mungu wa amani awatende mema.